Kitu ambacho watu walikuwa wanajiuliza sana kumshirikisha Mwamposa, watu walikuwa wanatamani kujua Mwamposa kaimba nini bana. Navyoongea hapa sasa hivi tracklist imeshaachiwa, ngoma zote 18 zimeshaachiwa kwenye ukurasa wa YouTube na platform mbalimbali za Rayvanny. Album yote ameiachia. Bana, watu walikuwa wanataka kujua Rayvanny alivyomshirikisha Mwamposa, Mwamposa kaimba nini ndani bana. Na mimi nilikuwa najiuliza pia Mwamposa kaimba nini ndani bana. Imekuwa ni surprise sana kwa mashabiki wa Rayvanny. Tumezoea kwamba wasanii wa music ni vigumu sana kumshirikisha mchungaji au mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mara nyingi utaona hivyo vitu watu wanakuwa na vikwepa kwepa, wengine wanaongea hili, mwingine anaongea hili, mbona hivi, mbona vile. Kwa hiyo hivyo vitu vimekuwa vikitokea sana, lakini kwa Rayvanny imekuwa tofauti kidogo. Kumshirikisha mchungaji mkubwa Mwamposa ni mtu ambaye anaheshimika kweli kweli kwenye nyanza za Injili, lakini Rayvanny ameweza kufanya naye ngoma. Nini maoni yako? Unaweza kudondosha hapo chini. Unaonaje ngoma ambayo amefanya na Mwamposa eh? Ni Mungu featuring Mwamposa. E bana, unajua kwenye mziki kuna mambo mengi sana huwa yanajitokeza, na kuna watu huwa wanazungumza mziki ni kama wa kidunia, yani nazungumzia mziki ni kama wa kishetani. Kwa hiyo inapotokea mwinjilisti au mchungaji anaposhiriki na waimba mziki wa kidunia, watu huwa wanatem kama huyo mchungaji vipi, huyo mwinjilisti vipi? Tushaona mara nyingi tu hata wasanii wa gospel wanapojaribu kujichanganya na waimba bongo flava au tuseme kama wanavyosema waimba miziki ya dunia, wanapojaribu kujichanganya watu huwa wanaongea mambo mengi sana, lakini imekuwa surprise kwa Rayvanny kuonekana yupo na Mwamposa. Kuonekana yupo na Mwamposa, au sio? Hiki kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana na kusema kwa nini Mwamposa sasa hivi anaanza kuchanganyana na watu ambao wanaimba miziki ya kidunia. Bana, mimi sina cha kusema sana, lakini mashabiki ndio mnajua zaidi. Unajua bwana, mahakama ni kwa mashabiki wenyewe. Unajua mashabiki ndio huwa wanahukumu, au sio? Hiki bwana, hiki mbona hivi, hiki mbona hivi, ni mashabiki. Mimi kazi yangu ni kuwaletea nyinyi tu vile vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nawaachia nyinyi. Nyinyi washabiki sasa ndio watu ambao mnaweza kuhukumu sasa eh? Kwa nini hivi, kwa nini? Unaweza ka drop comment yako hapo chini na mimi nitaipitia kwa wakati bana. Kitu chengine ambacho watu walikuwa wanataka kusubiri kwa hamu sana ni ngoma na Alikiba. Ijulikane kwamba Rayvanny alikuwa WCB, Alikiba ni CEO wa King Music. Bana, hizi pande mbili zilikuwa hazielewani. Kwa hiyo imepelekana hata wasanii wa WCB na King Music sometimes kutokuelewana, lakini tunaona sasa hivi kidogo afadhali, kuna kauiano fulani hivi tunakaona, lakini ilikuwa ngumu sana kuona Rayvanny anashirikishwa ngoma na Alikiba, lakini tumeona kwa Rayvanny imekuwa tofauti kabisa. Tumeona Rayvanny ameweza kufanya ngoma na Alikiba. Turudi kwenye mziki wa Rayvanny. Rayvanny amekuwa na transformation kubwa. Tukizungumzia sasa hivi wasanii ambao wanafanya vizuri, Rayvanny huwezi kuacha kumtaja kwenye wasanii bora wa East Africa. Rayvanny naye amekuwa msanii ambaye anafanya poa sana, na ukiangalia kwenye streams mbalimbali, kwenye platform mbalimbali, hususani YouTube, Boomplay, Audiomack na Apple Music, tumeona Rayvanny anafanya vizuri sana na amekuwa msanii ambaye anafanya poa sana na ilikuwa ni ngumu sana kuona Rayvanny angeweza kuimba na Alikiba, lakini imekuwa surprise sana kwa mashabiki bana. Na mimi ngoma nimeisikiliza, ni ngoma kali sana, ni ngoma kali, lakini kwa moja kwa moja, lakini kitu ambacho kimenishangaza zaidi kwa yale mashairi ambayo ameyaimba Alikiba kwenye ile ngoma ni mashairi fulani hivi ambayo kusema kwa namna moja ama nyingine ni mashairi fulani yamekonga mioyo za watu sana, na nikisoma hapa comment za mashabiki kwenye ukurasa wa YouTube, mashabiki wameibuka na kucomment sana kwenye ukurasa, kwenye hiyo ngoma ambayo ameiachia Rayvanny featuring Alikiba.
Bana, ni ngoma ambayo inaonekana mashabiki wameikubali sana na wamekubali pia mashairi ya Alikiba. Na ukianza ngoja nianze kusomea comment za hao wadau ambao walienda kucomment kwenye ukurasa wa Rayvanny kwenye ile nyimbo ambayo ameiachia Rayvanny, track namba hii ni track namba ngapi? Ilikuwa ni track namba 3. Mashabiki wameibuka na kucomment na kusema mwingine amesema hivi, Alikiba hafananishi melody never, huyu kiumbe hapana. Bana, huyu anasema Alikiba kwamba hafananishi melody, huyu kiumbe ni noma sana. Na ukianza kuangalia Alikiba mziki wake toka aanze kuanza kuimba, amekuwa na mashairi tofauti tofauti sana, kitu ambacho watu huwa kinawafanya wajiulize, hivi kwa nini Alikiba mpaka leo hashuki? Alikiba hashuki kwa sababu amekuwa na kile kitu na chemistry fulani ya muziki kwamba melody tofauti tofauti, yani akiimba leo sio kama alivyoimba jana. Kwa hiyo hicho kitu ambacho kinamfanya Alikiba mpaka sasa hivi anaenda na nyakati zinavyoenda, kwa sababu sasa hivi unajua vijana wanabuni vitu tofauti tofauti, lakini ukiangalia Alikiba naye hivyo hivyo anawashona. Kwa hiyo Alikiba ni mmoja ambaye wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye game la muziki kulingana na the way anavyochange, kulingana na attitude ya watu ya wasanii wenzie wanavyofanya. Na kuna mwingine tena akacomment akasema, kama unaamini King Kiba kaua sana hum, gonga like hapa bwana, mwenyewe naamini. Kuna mwingine tena akacomment, do King kama jini vile, Team Kiba naombeni like zake hapa. Kuna mwingine akacomment akasema, King Kiba wafundishe madogo janja. Kuna mwingine tena akasema hivi, ili goma nililisubiri kwa hamu sana, kama wewe ulilisubiri kwa hamu kama mimi, gonga like tuajue for Alikiba. E bana, naona comment nyingi sana zinaelekea kwa Alikiba kwamba mashairi yale ambayo ameyaimba Alikiba kwenye ile ngoma ni mashairi fulani ambayo yamekonga mioyo za watu sana. Ijulikana kwamba Alikiba ni mtu ambaye anafanya poa sana kwenye mziki wa Tanzania. Ni moja kati ya wasanii ambao wamehimili kwa muda mrefu, wamehimili kile kilele kile cha top player, yani wa muziki wale wanafanya vizuri. Alikiba amehimili kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Alikiba ni mtu ambaye amefanya poa sana kwenye game la muziki. Kama nilivyokuambia mwanzo, mashairi yake, the way anavyoenda na attitude ya wasanii wenzie. Kwa hiyo ni mtu ambaye anabadilika kulingana na wakati, au sio? Ana change. Alikiba wa jana sio Alikiba wa leo. Kwa hiyo anaenda na zile zile mipigo, midundo ile ile ya kisasa. Kwa hiyo hicho nacho kinamweka Alikiba mpaka leo Alikiba anazidi kufanya vizuri. Kuna mwingine tena akasema Chui featuring Alikiba bonge la ngoma, collab haijawahi kutokea. Kuna mwingine akacomment akasema Team Kiba tujuane hapa leo. Kuna mwingine akacomment akasema hii sasa sio kwa utamu huu jamani, najikuta narudia rudia, ila King hatari sana. Bana, Alikiba katisha. Kuna mwingine tena akasema nilisubiri sana ngoma kwa hamu kubwa sana. Alikiba kama wewe ulisubiri kama mimi, gonga like Team Kiba. Bana, mwingine tena akasema hii collabo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, I'm expected. Kuna mwingine akasema tena King wewe ni hatari. Kuna mwingine akasema tena hatimaye sasa tumesubiri mwaka mingi. Hey, kuna mwingine akasema tena nimechelewa leo kuwa na wa kwanza, lakini kama umeelewa maneno yaliyoimbwa basi dondosha kopa kopa. Kuna mwingine tena akasema melody kali. Kuna mwingine akasema King ni King tu, afu akaweka emoji fulani hivi za mfalme, au sio? Kuna mwingine tena akasema Alikiba kama jini I say, du mziki umeimbwa hum. Kuna mwingine tena akasema Kiba unajua mpaka unajua tena. Kuna mwingine tena akacomment akasema Alikiba featuring Chui bonge la collabo. Kuna mwingine tena akacomment akasema King Kiba. Kuna mwingine tena akacomment akasema King Kiba anajua. Kuna mwingine King, kuna mwingine All King, kuna mwingine King Kiba, kuna mwingine King Kiba. Eh bwana, eh. Bwana, nikikusomea hapa King Kiba kama zote I say. Ni moja kati ya vitu ambavyo Alikiba anavifanya ni vikubwa sana kwenye muziki wetu wa Tanzania. Mimi naweza kusema kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri ni Alikiba. Alikiba, Alikiba, Alikiba. Unaweza kudondosha comment yako hapo chini, umeionaje hii track ya Alikiba na Rayvanny ambayo watu wengi sana wanaizungumzia hapa, kupenda mashairi ya Alikiba. Bana, Rayvanny amedondosha track list 18 hivi na moja ya bonus, au sio? Na ni ngoma kali sana na nimezisikiliza na ni ngoma kali sana. Moja kati ya ngoma ambayo nimependa ni Alikiba na Mbosso Mi Amo. Ni ngoma kali sana. Bana, Na ngoma gani na wewe umeisikiliza? Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini, utaniambia ngoma gani na wewe imekukonga mioyo, ya Mwamposa au ya Alikiba au Mbosso au Harmonize, Rayvanny featuring Diamond Platnumz. Na mimi naweza kusema kwamba Rayvanny amefanya kitu kikubwa sana kwenye mziki wetu wa Bongo. Ni ngumu sana kuona msanii anashirikisha wasanii wote wakubwa. I mean Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Mbosso, Yammy, sijui nani. Kwa hiyo ni wasanii wote wakubwa. Mimi naweza kusema kwamba lazima kwanza uwe uwavalu wasanii wako wa nchini kwako. Kwa hiyo Rayvanny ametuonyesha jinsi gani anawaheshimu hawa watu na ameweza kufanya nao ngoma bana. Na mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ. Unaweza ukadondesha comment yako hapo chini. Umeionaje album ya The Big One ya Rayvanny? Umeionaje? Na unaweza kusikiliza hapo, afu utakuja udondosha hapa comment yako, ngoma ipi ambayo umeipenda, na mimi nitaipiga hapa live bana. Unaweza ukadondosha comment yako chini. Bye bye.